Na mikakati maalum ya elimu. Wacha niwaambie, tukipata elimu straight, hamtasikia Mateja wala Maunga wala Ngeta, Wakali Kwanza, Wakali Kenya, watoto wa nyanya, watoto wa babu. Hamjamboni nyote, mnajifiliaje? Mko poa? Mko bie? Mko ukwaju ukwaju ama sukari sukari? Asante. Nataka kwanza kutambua uweko wake National Vice Chairman Honorable Hassan Omar Hassan, the EALA MP, na viongozi wenzangu walio hapa, dada yangu Fatuma Barayani, women leader wetu na women rep wetu 2027, na chairman wangu Kitaka ametoka kuongea. Wana Jomvu, wana Changamwe, Mikindani, Miritini, Jomvu Kuu, Chaani, Kipevu, Airport, Port Reitz. Wapi mimi nimeacha? Changamwe nimeanza nayo. Hamjambo tena. Mungu awabariki nyote tena. Ndugu zangu Waislamu, salamu alaikum. Na wale wa Kikuyu, we mwega. Na wale wa Taita na Taita babies, kwasindamana. Na ndugu zangu wa kutoka Lakeside, oya wore. Na nyinyi wa hapa, kamna utu, mdzisindadze? Ano mayo mudzifika. Kwa madzina ga kwangu nehiwa Mutungwa Wambua, Secretary General wa UDA. Mudzimwona Secretary General? Ni mimi baba. Ehune kuko. Madzina ga kwangu ni Mutungwa Wambua, mtu wa watu. Mutungwa inamaanisha mtu wa watu. Kwanza kabisa nataka kuwashukuru sana kwa kufika mahali hapa. Hapa kunaitwa Hassan Omar Hassan Command Center, HOCC Kiingereza. Kiamerika panaitwa HOC Headquarter Kiamerika. Kama wewe ulisomea Amerika, ulisomea Uingereza, si chaguo ni lako. Asanteni. Karibuni sana, na nyinyi mmekuja asubuhi saa 1 mpaka saa hii. Tunawashukuru sana, tumewaenzi sana. Mumekuja ili mjue hawa viongozi walio hapa nyuma yangu. Sitaki kuwataja, watakuja hapa wakiongozwa na kijana wetu Nyiro ama Tish British, atawaeleza lineup mzima. Yangu yatakuwa machache kwa sababu yale mengi yamesemwa. Vice Chair wa chama tawala ameongea vile ana mipango ngangari ya economy, ana mipango ngangari ya vijana, na vile tutaweza kuvuna hapa Mombasa, yeye akiwa governor 2027. Wapi makofi na mikono ya Hassan Omar, governor 2027? Port Reitz Airport, mbona sijawaona? Mikindani, mbona sijawaona? Nyinyi, sisi watu wa Mombasa tunajivunia huyu Hassan Omar sana, kwa sababu hakuna siku moja vice chair wa chama tawala anatoka kwa big tribe siku zote. Vice chair ama chairman wa chama tawala anatoka kwa kabila kubwa, population 5 to 7 million. Lakini leo hii katika serikali ya William Samoei Ruto, vice chair ametoka hapa Mombasa, pale Mvita. Si ni shangwe na nderemo, twafaa tufurahie? Na nyinyi pia hapa mko very special people. Bwana Vice Chair, hawa unawaona hapa mbele yako, hawa ni wale waliweka ile mimba, wakabeba ile mimba pia, na wakazaa baada ya miezi 9 mtoto anaitwa 44% hapa Mombasa UDA. Hawa ndio walishika UDA pale 2022 ilipokuja Mombasa. Ni watu wa maana sana.
Na sisi tuko watoto wa UDA. Hapa tuko madirectors wengi na sisi ni wale watoto wa UDA. Mimi kama Kenya Pipeline Director, tuko wengi, sitaki kuwataja hapa. Kuna dadangu Kenya Film Classification Board, Stephanie Kamene Masike, tafadhali. Huyu ni director wetu, leo ametutembelea. Na tuko na nominated MCA hapa anaitwa Florence Kachumbo kutoka Changamwe, Mdavida. Hawa ni watoto wa ile mimba tulibeba na tumezaa. Kwa hivyo vice chair wetu, hao watu wanataka matunda, sisi wa benefit katika sisi watoto wao. Mtu anazaa mtoto, anasomesha mtoto aje afaidi. Tafadhali mimi kama SG nitahakikisha kazi yangu ni moja, equal rights, freedom for my people, for these delegates. Na mimi nitasimama pale mbele kuhakikisha watu ambao wameshika hiki chama mkono wanasikizwa kuanzia county level mpaka national level. Siku yoyote feel free pale huko, jivunie kuwa mwanachama wa UDA.
Kweli kabisa.
Lakini pia tuangalie, kuna kitu inaitwa audit ama kitu inaitwa postmortem. What happened in 2022? Tulipigia watu wabunge, magavana wamebaki kutupa na kutudharau, kuita wamama wetu na kuwapa basari sijui ya 5,000. Mtoto wa university anapewa basari ya 8,000 kwa mwaka mmoja. Kwa miaka 4 pale university it is 32,000. 32,000 while that parent will have to spend over 600,000. Mtoto wetu abidi achukue help ili baadaye akipata kazi kama wakili arudi akilipa. Tafadhali, we need liberation, we need economic freedom. Mchague viongozi kulingana na manifesto yetu. Saa hii watoto wetu wangekuwa wanakuja ofisi ya gavana huyu, alikuwa ameweka mikakati ya education shilling for shilling. Rais akamwambia mimi nitakuwa nakuletea 1 billion ukiweka 1 billion. And we have seen it work. Kwa mfano Kwale, every ward is getting 20 billion every year. 500 million. Na wana watoto kule ng'ambo, Mombasa, Shimo la Tewa ukienda iko hapa. Watoto wa Kilifi wa Kwale wamejaa. Soon mtaona wanakuja KPA kufanya kazi, mtaona Kenya Pipeline, mtaona maeneo tofauti. Wameexport hiyo labor kwetu kwa sababu viongozi wetu hawaeki misingi, hawaelewi umuhimu wa education. Kazi yake ni kufikiria apinge muguka. Sasa anapinga muguka na hujaweka maswala ya vijana, how you will empower them. Hata sisi tunapinga muguka. Kama gavana wa Kwale akisema not muguka, tunakubaliana naye. Manake ameweka mikakati maalum ya watoto vile watasoma, na iliwekwa na the previous government. Mimi namuunga mkono, lakini hapa tunamuita OTG, anasema wacheni hii, wacheni. Vijana wanaona ile ni biashara, wanaweka pesa mfukoni kupitia ile. Sisi hatukubaliani na muguka, lakini bring alternative. Tumeona huyu gavana wetu ana empower watu, anaweka wamama 20, anawapa 1 million, 1.5, 3 million. Vijana kina Rana hawa directors ni madirectors sahi wa kampuni wamekuwa empowered. Vijana 15 wamepewa 1.5 million, wajiendeleze kibiashara. Saa ile affordable housing ikuja pale Changamwe, they can supply simiti and sand. So sisi tuko na mikakati maalum ya elimu. Wacha niwaambie, tukipata elimu straight, hamtasikia Mateja wala Maunga wala Ngeta, Wakali Kwanza, Wakali Kenya, watoto wa nyanya, watoto wa babu, kwa sababu we got it right from the beginning. That's why the government anaweka nyinyi mwende kuwe ambassadors wa hiki chama pale chini, ili muweke sera, ili tuweke huyu governor kwa kiti 2027, na wabunge na ma MCA 30 Mombasa wote wakuwe wa UDA. Alafu mtuulize maswali after 2028, what have they done? Come and ask me as your secretary general. I'm telling you, I'll be honest with you. We have put plans for business and incubation center. As myself, kama Mtungwa Wambua, Business Incubation Center is where tunaweka vijana wetu wale wamemaliza form 4 universities, give them skills za vile wanaweza fanya biashara. Biashara ndogo ndogo. Sisi wengine tumeanza huko kwa biashara ndogo ndogo. So mikakati iko maalum, tafadhali muende msupport hiki chama.
Na nawashukuru sana watu wa Changamwe na Jomvu. Mimi nitamalizia hapo kuwaambia tawapenda sana na mzidi kusupport chama cha UDA. Asanteni, mubarikiwe.